Lakini pia watu wanavumisha bwana Anjella, yani kwa nini umetoka? Yangu maskini sana. Morogoro mashambani. Wanaamini hiki ninachokifanya. Angalia. Si unajua kwenye kusaka laifu kuna kuanguka. Utafanywa ugaigai kwenye kujitafuta. Lakini pia ni sehemu ya utafutaji wake. Basi mtu mwingine inabidi uheshimu sana, kwa sababu huwezi kujua nyuma na watu wangapi. Utafutaji wa kawaida hiyo huwezi kupata. Kwa hiyo ukifikia hapo tu, basi washike mkono na wengine. Chukua muda, napoteza muda. Mwisho wa siku wazazi watanipigia simu nirudi. Kuja. Ni harfa ni mapesa.
Exclusive za Imelda Mtema.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, hizi ni exclusive za Imelda Mtema, na kila siku tunakuletea vitu tofauti tofauti, tunakuletea wanamuziki, tunakuletea waigizaji, tunakuletea vitu mbalimbali ambavyo watu wanavifanya vinaonekana exclusive. Lakini leo nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza na mwimbaji wa Singeli. Yeye bwana mwimbaji wa Singeli ni mwimbaji mzuri sana, lakini pamoja na uimbaji basi kuna vitu ambavyo amevipitia au malalamiko ambayo anayo, na malalamiko amefanywa tu na msanii mkubwa ambaye yeye kwa kweli ameshatoka na ameweza kutambulika. Tutaenda kuzungumza naye na atatuelezea kinagaubaga nini ambacho kimetokea. Ungana na mimi Imelda Mtema ndani ya exclusive za Imelda Mtema.
Exclusive za Imelda Mtema.
Habari kaka?
Safi tu yani.
Habari za kazi zako?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu salama.
Hongera sana, naona unapambana, unapambana mpaka naona kidogo unataka kufika pale unapotaka.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, ametuumba tuna vipaji. Lakini pia ni kufika pale ni sisi wenyewe tu kwenye hali ya kujipambania. Yeah.
Kwanza nataka nijue majina yako yote, unaitwa nani, na pia kama una AKA zako uziweke ili mpenzi mtazamaji aweze kukutambua.
Okay, sawa. Mimi naitwa Ngajupa, ni msanii wa Singeli. Yeah, lakini pia yani ukitaka kunipata ni rahisi sana, unaandika tu Ngajupa TZ Instagram, Ngajupa TZ TikTok, Ngajupa TZ ya Facebook. Lakini pia kwenye akaunti yangu ya YouTube official Ngajupa. Yeah.
Ngajupa maana yake nini? Maana jina ni kidogo kama linakala kilugha.
Ili ni jina la ukoo bwana. Ni jina la ukoo, ni hivyo.
Kwa ni jina lako toka ukiwa mtoto?
Ni la ukoo. Jina langu la utoto sio hilo. Hilo ni la ukoo. Ina maana la mababu na mababu.
Sasa wewe jina lako halisi ni nani?
Aha, okay.
Alafu namalizia la ukoo.
Jina langu halisi ni Kasim, alafu linakuja Ngajupa.
Ngajupa.
Yeah.
Aha. Sasa Ngajupa, hebu niambie kwanza harakati hizi za Singeli. Kwenye Singeli kuna watu ambao tayari wapo. Ukiwataja Singeli kuna mtu anajua kuna Dulla Makabila, kuna watu ambao tu wanatajwa, yani wako kwenye top. Hebu niambie na wewe umefikiria nini kuingia, na je unaweza kupambana nao katika hizo nafasi ambazo wako nazo?
Kwanza kabisa niseme hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anakupa kipaji. Sasa wewe mwenyewe juu yako ukitumia utakitumiaje? Mimi naimba muziki yote lakini Singeli ndo nauweza zaidi. Yeah, nimeona nijikite kwenye Singeli kama sehemu yangu ya utafutaji. Yeah, lakini ukiniambia tena wasanii wengine wakina Dulla au wanacheza kwenye engo yao kama hivyo, unajua na wao wanatafuta riziki katika upande wao. Unajua mwisho wa siku muziki sio vita, wala muziki sio sehemu tu ya kutafuta sifa. Muziki ni sehemu ya kutafuta riziki, ofisi kama ofisi zingine. Kwa hiyo ni hivyo.
Na kuna wengine wanapenda kuimba Singeli kutokana na mazingira, kuna wengine wanapenda kuimba Singeli labda kutokana na maoni ya watu. Wewe umependa kuimba Singeli kwa sababu ya mazingira au umependa kuimba Singeli kwa sababu tu ya maoni ya watu? Wanakwambia bwana fanya Singeli sasa hivi ni kitu kinacholipa.
Singeli kwanza mimi naweza nikasema ni muziki mpya. Ni muziki mpya. Muziki ambao watu bado hawajafanya sana maajabu mengi tofauti na Bongo Flava. Kwa hiyo naweza nikasema ni muziki ambao una mapengo. Unahitaji watu waje kuziba yale mapengo na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni muziki ambao kama umepwaya, tuseme hivyo. Nimeingia pale palipopwaya, basi tujaribu kupaweka sawa, iwe kama muziki wa Bongo Flava. Kumepwaya kivipi? Mfano Leo hii korabo nyingi za nchi za nje hatujazifanya kama wasanii wa Singeli. Inabidi zifanyike. Ina maana ndo mapengo yenyewe. Kwa hiyo vitu vingi sana havijafanyika kwenye muziki wa Singeli. Unahitaji watu wapya au hata kama wale wale basi wafanye vitu vikubwa ili tuufananishe na muziki wa Bongo Flava ulivyokuwa na hadhi. Ya, ni hivyo. Ni kitu ambacho kilichonishawishi hicho yani. Muziki wa Singeli kama umepwaya. Yeah.
Kuna wimbo wako nimeona ulitoa nafikiri kama mwezi sikosei, mwezi au wiki tatu. Ni wimbo ambao kweli niliuelewa, uliimba wewe na ANJELLA.
Ndio.
Matarajio yangu na maono yangu kupitia ule wimbo niona ni wimbo fulani ambayo ungeweza kubadilisha mambo fulani hivi, yani ungeweza kuteka kidogo nchi. Lakini naona kama baada ya muda sikusikia tena. Sijajua maandalizi ya wimbo, sijajua promotion hazikutosha au vipi.
Ni kweli niliutoa wimbo nafikiri kama wiki moja. Wiki moja na siku zake hivi. Niliutoa wimbo na mwanadada ANJELLA. Wimbo mzuri kwa mashabiki wanavyosema. Wimbo mzuri na komenti za watu nini. Na ule wimbo tuliutengeneza katika mazingira, mimi nikawa kama mwandishi wa habari na mhoji yeye kwamba kwa nini katoka pale Konde Gang nini na nini na nini hivyo. Ni vitu vingi sana tulivyozungumzia mule. Na nilitumia akili kubwa sana kwenye kuandaa kwa sababu wote niliuandika mimi. Na sehemu ambayo mimi ya kuuliza swali na ya kujibu yeye mwenyewe yote niliandika mimi. Ule wimbo hata mimi kiukweli nilitegemea utanipeleka mbali sana sana kutokana na vile nilivyouandaa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, katika akaunti yangu mimi au katika ufanyaji wangu wa ngoma sikuwaga kuingia trending, lakini ile ngoma iliingia trending, iliishia kama 26 hivi. Lakini maskini ya Mungu ule wimbo ghafla tu ukatolewa pale YouTube. Na mpaka sasa hivi ninavyosema haupo. Upo tu sehemu zingine Boomplay na Spotify, Audiomack hivyo, lakini kule YouTube ukatolewa ule wimbo.
Na labda ni kwa nini umetolewa?
Kiuasilia ANJELLA hakutakaga utoke.
Kwa nini hakutaka utoke na wakati ni watu ambao mmefanya wote kazi, mmeshirikiana, mmekuwa wote yani pamoja, kwa nini hakutaka utoke?
Hilo swali hata mimi nilijiuliza kwa nini? Lakini kikubwa alichoniambia yeye kwamba huu hauwezi ukatoka kwa sababu mimi nimetoa ngoma yangu ya Brace. Kwa hiyo ina mandhari kama inaendana, kwa hiyo hii haiwezekani. Tuache. Sasa nikiangalia nimetumia akili na muda kwenye kuiandaa. Ni bora pale pale ninapoanza kuandika angesema hii hapana haihitajiki. Lakini sasa tusharekodi kila kitu, tumemix, yani mipango imekaa kabisa safi, ngoma nzuri. Lakini leo
Na wakati wa kazi mnaanza kurekodi, labda ANJELLA anasema na mimi na wimbo wangu. Aliwahi kusema labda nina wimbo wangu na mimi kama huu nitautoa.
hapana. Kipindi tunarekodi yeye hata ile Brace bado hajaanza kurekodi. Yaani bado hajaanza kuiandaa kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wimbo ambao ulikuwa ni ule tu. Yeah. Lakini mimi mwenyewe nilishangaa yani kwa nini sasa ile nyimbo inakuwa inaletewa complain, kwa sababu tumepoteza muda kwenye kuiandaa. Binafsi mimi nimetumia ubunifu. Unajua unavyokiandaa kitu unatumia akili, unategemea kwamba hiki kitu mimi kinaweza kikaniinua kunipeleka sehemu fulani. Kwa hiyo juhudi lazima zifanyike sana kwenye hicho kitu. Kipindi unafanya juhudi unapoteza muda. Labda kipindi kile ungefanya jambo lingine.
Na ANJELLA alilipwa hela yake vizuri kabisa.
Kila kitu. Yaani ipo hivi, mtu mpaka unaenda kurekodi, ina maana kwamba mmeelewana. Na ule wimbo ukiuangalia kaimba katika hali ya bashasha kabisa. It means kwamba kila kitu kilikuwa sawa. Kwa mpaka mtu anakubali kabisa kuingiza voice, kila kitu kinaisha, verse ya kwanza, ya pili. Ina maana mpo sawa, mmeelewana kila kitu. Mipango iko poa. Yaani kama tusingeelewana hata studio asingeenda. Yeah.
Na mmewezaje kujua kwamba ni ANJELLA anacho? Kwa sababu kama ni kitu cha YouTube na maana basi kimeshaenda mbele zaidi ni watu wa YouTube. Hii imekuwaje mkajua kabisa kwamba huyu ndo anaushusha?
Alianza kuleta complain kwanza kabisa, akanipigia simu, mbona umepatisha wimbo? Akawa ananifokea, mbona umepandisha wimbo? Nikakosa hata jinsi ya kumjibu kwa sababu unajua iliniuma kwa sababu mimi nilitegemea kitu ambacho kitaniendesha, yani kitanipeleka mbali sana, alafu yeye anakuja kukiletea complain. Hivyo unafahamu kwamba kitu unachokitegemea alafu mtu anakizuia, inauma kiasi gani? Yeah, kwa hiyo hivyo niligundua yeye kwa sababu mwanzo kabisa alianza kuleta complain, lakini pia alishutumu au alinilaumu au alinifokea kwa nini nimeipandisha wimbo YouTube. Yeah. Kwa nikagundua kabisa atakuwa ni yeye.
Na hata baada ya kuona kwamba wimbo wenu umeshushwa, hamkumpigia tena kwa mara nyingine kumuuliza labda kulikoni?
Nimpigie apokee simu. Apokee simu hivyo.
Na sasa nyinyi mmechukua hatua gani? Kwa sababu kama ni nyimbo mmeimba na pesa mmeshamlipa, na nyinyi mna sababu ya wewe una sababu ya kutoa kama mwanamuziki mwingine anavyoweza kutoa nyimbo yake.
Tulienda BASATA tukapeleka taarifa juu ya hili swala, ndo wanalifanyia uchunguzi, wanaliweka sawa tuseme hivyo. Mimi nafikiri nisubirie tu siku ya kuitwa ili tuliweke sawa zaidi. Lakini hatua ya kwanza nilichukua hiyo hivyo.
Na nyimbo ambayo yeye alikuwa anasema kwamba anasubiri itoke ishatoka. Na je, imefanya vile ambavyo alivyokuwa akitarajia, tofauti na hii nyimbo ambayo ingeweza kutoka? Wewe kwako na yeye
Ni nyimbo gani ya Bless?
ya Bless.
Kwanza katika kurekodi ilianza yangu. Lakini pia kipindi anaiandaa ile Bless mimi sijui. Ukiangalia mandhari ya nyimbo kwa mashabiki wanavyosema, nyimbo ambayo nilioimba na mimi ni kali. Ni kali. Ina mandhari mazuri kutokana na kujibizana, ni ubunifu umefanyika. Kwa mimi nafikiri ingepokelewa kwa kiasi kikubwa sana kama yasingetokea haya yaliyotokea. Yeah.
Kwa hiyo bado mnasikiliza kuhusu swala la BASATA, alafu ndo mjue nini ambacho kinaendelea.
Hivyo. Nasikilizia BASATA.
Lakini ANJELLA si ana management yake.
Mimi sikuifuata management yake. Mimi nilikutana naye yeye kama yeye, yeah. Lakini kuhusu management yake asijuagi na sijai kuionaga. Kwa
Sasa kwenye hili ambalo limetokea la ANJELLA, wewe kama wewe ambaye ni msanii chipukizi na unataka kufika pale ulipofika, limekuweka kwenye wakati gani?
hizi issue watu wengi sana wanapitia na kwa matukio tofauti tofauti. Kuna watu wanaimba sana wewe huwajui dadangu. Kuna watu wanaimba sana lakini wanafanyua vitu kama hivi na mpaka leo wewe huwajui. Na wanaendelea kufanyua vitu kama hivi na hautowajua. Watu wana vipaji mtaani wanaimba sana lakini kuna vitu wanafanyiwa chini ya kapeti ambavyo vijui. Aende akalalamike wapi sasa? Mtu hana hela afu ana kipaji. Hata kwenda kushtaki sehemu yoyote anashindwa. Lakini issue ni kwamba tunafanya yote kwenye kutafuta maisha, lakini pia kwenye kuibeba nchi yetu juu ya industry ya muziki. Kwa sababu mimi mfano kama leo nakuwa nipo juu, labda naimba napata collab na wasanii mbalimbali. It means kwamba nakuja naiwakilisha vizuri Tanzania, lakini kipaji cha kutoka Tanzania. Kwa hiyo ukiachana tu na mtu kutimiza malengo yake, ni issue ambayo
Exclusive za Imelda Mtema.
mtu alishojaliwa nacho, lakini pia ni sehemu ya utafutaji wake. Basi mtu mwingine inabidi uheshimu sana, kwa sababu huwezi kujua nyuma na watu wangapi wanaomtegemea kupitia hicho kitu anachokifanya. Sijui umenielewa. Kuna mama, kuna baba, kuna ndugu wengine. Kama ni hivyo, vipaji vingi vimetokea katika familia ya kiumaskini. Hicho kitu kipo wazi. Na hipo hivyo, mimi mfano mimi familia yangu maskini sana. Morogoro mashambani. Wanaamini hiki ninachokifanya. Angalia. Nipo hapa nafanya mziki lakini siingizi hata 100. Unafikiri wataamini vipi zaidi ya kuniambia nirudi sasa? Napoteza muda. Kwa hiyo ni yani kwenye mziki, kuweka imani kwenye mziki kwa wazazi au kwa wale watu ambao hawafanyi hiki kitu, wanahitaji imani sana kwa sababu hela yake kidogo ipo mbali. Kwa hiyo sasa vinavyotokea na hivi vitu, mimi nachukua muda, napoteza muda. Mwisho wa siku wazazi watanipigia simu nirudi, kwa sababu ninachokifanya wao hawakioni. Siwatumii hata sumu. Unafikiri naendeshaje hizi maisha? Kwa hiyo unakuta tunasitishwa ndoto zetu, lakini pia tunasitishwa malengo yetu, tunasitishwa mafanikio yetu. Hatuwezi kufika pale kama ni hivi. Mtu ukishajua umejipata, una watu, unapiga hata vishow, basi wasaidie ambao wale wanaotaka wajipate na wao. Unajua ikifikia mahala au unaitwa sehemu unapata hata show ya 10,000 tu kupitia mziki, kitu kikubwa sana. Unaenda unaimba dakika 2 tu unapata 10,000. Ni kitu kikubwa sana. Katika utafutaji wa kawaida hiyo huwezi kupata. Kwa hiyo ukifikia hapo tu, basi washike mkono na wengine. Ni hivyo.
Na kwa sasa hivi NGAJUPA huko kwenye Kwenye lebo gani ambayo inakusimamia na wewe na mpaka ukaweza kufanya kazi yako hiyo na ANJELLA? Na mimi nachokiamini labda hivi karibuni itaachiwa na mambo yataenda vizuri.
Naam, naam, inshallah Mwenyezi Mungu atujali. Nipo kwa Arfan Mapesa. Ni Arfan Mapesa anasimamia wasanii kama wawili. Nafikiri na wengine watakuja kwa sababu ni mtu wa watu. Nipo mimi Ngajupa, lakini pia yupo Dakota.
Na yeye ni pia ni anasimamia watu wa Singeli tu sana sana.
Yeye anasimamia kila aina ya msanii. Lakini kwa sasa kaanza na sisi wawili wasanii wa Singeli ya, lakini msanii yoyote yule anaimba tarabu kila kitu anaweza akaruhusiwa tu kuja. Ni Harfan Mapesa.
Basi ikiwa tunaelekea kumalizia kipindi, ungeweza basi kuweka kidogo kile kionjo cha wimbo wako ambao umeimba na ANJELLA, ili watu basi kama tunajua hivi karibuni basi utaachiwa tena na uweze kusikia watu wawe mkao wa kula kwa kusikiliza nyimbo nzuri kutoka kwako.
Okay. Sauti ya Ngajupa inaongea. Ngoja nianze kujitambulisha kabla sijauliza maswali. Naitwa Ngajupa, mwandishi wa habari. Watu wanavumisha tetesi kwa mbali. Kwenye ile lebo umetoka, hivi ni kweli? Kwa hiyo nilimuuliza swali kama hilo. Lakini pia nikaandika tena kama yeye kwenye kujibu. Unajua kilinipa wakati mgumu kwamba unauliza hilo swali, kwanza nimeanza kujitambulisha. Mimi mwandishi wa habari mtu fulani na magani vipi. Lakini pia watu wanavumisha bwana ANJELLA, yani kwa nini umetoka?
Mtoka
Akajibu yeye. Si unajua kwenye kusaka laifu kuna kuanguka. Utafanywa ugaigai kwenye kujitafuta. Kwanga yula mlume kweli nimetoka, ila mengine hayafai siwezi kuropoka. Angalia hizo tenzi, na maana ukikosea kujibu unakosea ulipotoka.
unakosea ulipotoka.
Hata nyinyi waandishi wa habari mnavyotuhoji, mnaweza ukahoji ile maswali ya uchonganishi. Lakini mimi juu yangu kwenye kuyajibu ili niondoe huo uchonganishi. Yaani nilivyomuuliza na alivyojibu ni sawa sawa, hata wewe leo ukikutana naye ungemuuliza basi angejibu hivyo hivyo. Kwa hiyo nilitumia ubunifu mkubwa sana.
Haya basi, mimi Ngajupa nafikiri naomba nikushukuru sana, na nachokiamini kwamba we na ANJELLA na watu wake kama wapo wanawazunguka na nyinyi management yenu mnaweza mkakaa chini mkazidi kujadiliana, basi kila wewe ukaachia wimbo wako, kwa sababu ni wimbo ambao mlijadiliana, mmefanya malipo, mmefanya makubaliano. Kwa hiyo ni kitu nafikiri labda basi ni cha muda tu, kubaliana na kila kitu kitaenda sawa. Mimi naomba nikushukuru sana kwa kuwa na mimi Imelda Mtema kupitia exclusive za Imelda Mtema.
Na pia mimi ninashukuru, lakini pia niwaambie mashabiki zangu au wale wasiokuwa wangu, maana ndo wanaanza kunifahamu. Bwana, mimi naitwa Ngajupa, ni msanii wa Singeli. Bwana, mimi nakuwa yani, labda niseme kitu kimoja, shabiki ndio bosi wangu. Tunafanya vyote, kuandaa ngoma, kwenda studio huku na huku, lakini tunategemea mwisho wa siku shabiki ndo ainunue na aisikilize. Kwa hiyo shabiki kwangu ni mtu wa muhimu sana. Naomba mnisapoti jamani kwa kiasi kikubwa. Kipaji ninacho kwa kama mnavyoniona. Kipaji ninacho, sauti pia nimebarikiwa. Kwa hiyo naamini hakuna kitachoharibika, sitowaangusha. Cha msingi nyinyi tu kunizingatia na kunisikiliza na kunipa sikio. Asanteni sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza msanii Ngajupa. Yeye ana kilio chake na amekielezea kwa sababu ni msanii chipukizi na alitamani basi huo wimbo wake ambao amefanya na ANJELLA, aliamini wimbo ungempeleka sehemu moja kutoka nyingine na ingeweza basi kuzidi kumtambulisha kwenye ulimwengu wa Singeli na hata kwa wanamuziki wengine wakubwa, ili basi aweze kujipatia shilingi 1 2 3 za kuendesha maisha yake. Kama alivyosema, ametoka kwenye familia ya kimaskini na anaamini kabisa muziki utaweza kumuinua yeye pamoja na familia yake. Ninachoamini ANJELLA na Ngajupa mnaweza mkakutana pamoja katika management zenu, zikakaa zikazungumza, na mwisho wa siku mkafika mwafaka ambao unahitajika kufika, ili basi wimbo uachiwe na watu wapate burudani. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema kupitia exclusive ya Imelda Mtema. Naomba uendelee kutizama Global TV. Asante.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota.
Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.